Lakini Mungu akikupenda atakupenda kwa kile utakachokuwa. Kuna mtu hapa leo hana marafiki sababu hana lolote, lakini Mungu anakupenda juu anajua kesho yako itakuwa yenye viwango fulani. Katika upendo wa Mungu ni tofauti kabisa na upendo wa wanadamu. Swali langu ni hili: usiku wa manane ukiwa wewe na mfanyakazi wako na mtoto wako, alafu inahitajika kuwa unatokea haja fulani, lazima unamtuma mtu fulani, utamtuma mtu mwingine gani? Watu wote kikawaida wataacha watoto wao pembeni, watasema huyu mfanyakazi ndio aende kwa usiku wa manane. Lakini Mungu upendo wake ni tofauti. Alikuwa na Roho Mtakatifu kama mfanyakazi na mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Lakini katika giza ya dhambi duniani hajatuma mfanyakazi, akatuma mwana wake wa pekee ili kuthibitisha upendo ule. Niko na kutangazia, binadamu hawana la kukupenda, lakini Mungu akikupenda anakupenda upendo.
Come on, makofi mengi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Upendo wa mwanadamu una mipaka. Mwanadamu anaweza kukupenda kwa sababu ya kitu fulani, lakini unapopita kwenye changamoto mwanadamu anaweza kukuacha, lakini upendo wa Mungu ni wa milele. Mungu hawezi kukuacha hata ukipita kwenye changamoto, anakuwa pamoja na wewe nyakati zote. Mungu anatupenda. Haleluya! Kuna wakati ukitaka kujua upendo wa mwanadamu, una wakati ugua. Ukifika hospitalini, mwanadamu anaweza akaja wiki ya kwanza anakupenda, wiki ya pili atakuja ataonyesha upendo, lakini wiki ya tatu mwanadamu anachoka, mwanadamu anazimia, lakini Yesu yeye hachoki, yeye ni wa milele, anakupenda Bwana.
Anapoongelea upendo wa mwanadamu, sema amen.
Amen.
Anasema upendo wa mwanadamu una mipaka, sema una mipaka. Biblia inasema mgonjwa wa kisima cha Bethsaida aligonjwa miaka 38. Unajua ukiwa mgonjwa mwanzo mwanzo una enjoy. Ukiwaambia watu sitakula ugali leo nataka ubaba, unapata. Lakini ukienda mwezi mmoja ukianza kuambia nahitaji chai, wanakuambia hamna sukari hapa. Maana magonjwa yako inakaa bila kupona dawa. Na yule mgonjwa wa kisima cha Bethsaida, hata angelikuwa na mwanadamu angelimpenda, angelimwambia kwa mwisho tu narudi, ninaendelea na shughuli zangu zingine. Huyu mgonjwa ungelienda wewe mwenyeji wake pale mtunze, anafanya miaka 38. Ungelienda kijana kumchunga mgonjwa, unarudi umekuwa nani? Kwa sababu wanadamu walishindwa. Maandiko nasema yule atupendaye kusaidia wanadamu akamsogelea, anaitwa Emmanuel. Alipomuona akamuuliza, unataka kupona? Akamwambia sina mtu wa kunitupa birikani. Maana yake nini? Kuna watu wengine walifanyikiwa duniani si kana kwamba walikuwa na nguvu, lakini walikuwa na watu wa kuwapush mbele wakaenda. Kuna watu walikuwa na sauti mbovu kuzidi yako, lakini waliperform sababu walikuwa na watu wa kuwatupa birikani. Akamwambia sina mtu wa kunitupa birikani. Hakujua kwamba maji iliyokuwa inaponya watu ilikuwa maji ya Bethsaida. Lakini katika kitabu cha Mwanzo sura 2 maandiko yanasema Mungu alipoumba maji akatenga maji ya juu na maji ya nini? Kwa hiyo maji ya chini ilihusisha huyu mgonjwa kisima cha Bethsaida. Hivi ilishindwa kumponya, hakujua kama Yesu ni maji ya juu ya uzima itokayo mbinguni, ikaja moja kwa moja kumponya. Upendo wa Mungu utafanya kisichowezekana kwa wanadamu, kwako anakidhihirisha.
Makofi mengi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Come on, upendo wa Mungu si wa kawaida, hauna kipimo, hauna mwanzo, hauna mwisho. Oh, come on. Wanadamu wanapoishia, yeye ndo anaanzia hapo. Haleluya. Mpenzi wako anaweza kukuacha kwa sababu umepita kwenye changamoto. Rafiki yako anaweza kukuacha kwa sababu ya yale unayopitia leo. Haleluya. Mwanadamu anachoka. Ukitaka kujua kwamba mwanadamu anachoka, nenda kaombe msaada. Ukienda kwa mara ya kwanza anakusaidia. Ukirudi kwa mara ya pili, kama umepita kwenye changamoto hujalipa deni, anakwambia unajua nakudai, hujalipa deni la jana. Wanachoka mwanadamu. Haleluya. Lakini tunapokwenda kwa Mungu, yeye upendo wake ni mkuu sana. Hata kama jana tulikosea, tunarudi, Bwana naomba unisamehe, niko mbele zako. Yeye anasamehe tena anasahau.
Yes, yes, yes.
Kama wanadamu tunakosea kwa mawazo yetu. Oh, come on. Karibu my friend.
Anapoongea my God, anapoongea upendo wa wanadamu una mipaka, ananipasua sikio yangu.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Sema amen.
Amen.
Mwanadamu akizaa mtoto wake, tuko pamoja? Niko na nani hapa? Siku Ulizaliwa hiyo siku ulilala katikati ya baba na nani? Lakini kadri ulivyozidi kukua ukatoka katikati ukakuwa kwenye kona kwa mama peke yake. Kadri ulivyozidi kuwa wakakwambia utatoka kwenye chumba cha wazazi utalala na ndugu zako. Kadri ulivyozidi kuwa wakakwambia mtenge wasichana na wavulana chumba. Kadri ulivyokuwa baba yako akakwambia umri wako umeshakuwa, toka hapa kwangu nenda nafasi nyingine. Manake kwa wanadamu tukiendelea kukomaa upendo wao inapungua, lakini Yesu yeye kadri tunaendelea kuwa ndio upendo wake unasogea. Au hujanielewa? Siku ya kwanza ulianza ule upendo, akasema itakuwa siku ya Sabato, lakini akaona ile Sabato moja haitoshi, akatangaza kwa Walawi wiki mzima wa Sabato. Akaona haitoshi, akatangaza mwezi wa Sabato. Akaona mwezi haitoshi, akatangaza mwaka wa Bwana. Ndio maana Isaya akasema nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, lakini aliona mwaka haitoshi, akakuja mwenyewe akafanya miaka 33, akaona haitoshi kadiri ya kusogelea, akatuambia naenda kuandalia makao ambako kwenda kuwa nanyi mtakuwa. Ina maana wanadamu tukikomaa wanatutenga, lakini kwa Mungu tukikomaa tunaendelea kukutana naye na tunaishi milele.
Makofi kwa Yesu, haleluya. Hapo ndipo ninapompenda huyu Yesu. Ninampenda Yesu. Huyu mtumishi wa Mungu. Hebu njoo, njoo, njoo. Umenipasua sikio. Ukafanya nitafakari kwamba upendo sio wa kawaida.
Yes.
Yaani mimi hata ungeniambia nife kwa ajili ya mama yangu nisingekubali. Nife kwa ajili ya mtoto wangu nisingekubali. Hata leo hii ukanibananisha kwamba chagua mama afe, mtoto afe na wewe ufe, nani unachagua abaki? Nitasema mimi nabaki, uwa hawa. Lakini Yesu alikuwa mjui mtu wa Dar es Salaam. Lakini Yesu alikuwa mjui Mtanzania, akakubali kufa kwa ajili yako. Upendo wa Yesu hauna kipimo. Na hii imetukutanisha watu kutoka Kongo na watu kutoka Tanzania. Wote tunafurahia wema wa Bwana. Upendo wa Mungu umetukutanisha hapa Mchikichini. Ndugu yangu wa Mchikichini, unapendwa na Bwana, ndio maana tuko hapa. Unapendwa na Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Nasikia nimwambie mtu mmoja hivi, Bwana kitaka dhihirisha upendo wake kwako, cha kwanza binadamu watakuchukia. Ukiona wanadamu wanakuchukia, jua kuna upendo wa Bwana unakuja kwa mwendo kasi ili udhihirike kwa maisha yako. Mungu alimpenda kumuinua Yusufu, lakini anajiuliza nitafanyaje hiki kitu na bado ndugu zake hawajamchukia. Kwa hiyo wafanye ratiba ya kumuuza huyu, watafikiri wanamuuza, kumbe anaendea ikulu. My God, kuna vitu wanadamu walifikiri wanakutesa, kumbe wanakudondosha kwenye njia ya hatima yako. Wewe ni mbegu, na mbegu siku zote haina thamani ikiwa kwa mkono ya mpandaji, lakini wakiitupa historia yake inaanza. Na kabla mbegu haijaota lazima ngozi ya kwanza inatoka. Ndio maana walivua Yusufu kanzu ya kwanza, walikuwa wanatabiri wewe ni mbegu, ndio maana tutakuweka shimoni, lakini baada ya siku utaota kwenye ikulu na upendo wa Bwana utadhihirika kwa maisha yako. Leo nakutangazia wale wote waliokuchukia, tena waambie wakuchukie sana, maana wanaleta mbolea kwa upendo wa Mungu kwa maisha yako.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Bwana. Haleluya. Sikiliza ushuhuda huu. Ujue mwanadamu ni nani. Sikiliza ushuhuda huu. Siku moja nilikuwa naumwa, hali yangu ilikuwa mbaya mpaka mfukoni, nikawa sina pesa. Nikaenda kwenye duka la madawa. Hapo ndipo nilitambua mwanadamu ni nani. Nikamwambia dada, leo hii nikamkuta mwanamke mmoja. Nikasema, dada, hali yangu sio nzuri, nimekamatwa na tumbo la kuhara, naomba unipe dawa itakayosababisha tumbo langu liache kuuma. Yule dada akaniambia, kaka, nakuonea huruma, lakini leo biashara mbaya, watu hawajaja kuniungisha. Hey! Nikashtuka nikasema, dada, kumbe huwa unaombea kwamba biashara iwe nzuri. Akaambia, asubuhi nikilala Ninapoamka ninamwambia Mungu, ninaomba biashara yangu iwe nzuri. Biashara ya mtu muuza madawa manake watu waumwe. Zikichanganya homa huku, yeye biashara yake inakuwa nzuri. Nikajisikia huzuni, nikatafakari kwamba yuko mtu mwingine anauza majeneza. Kama watu hawajafa, huyu mtu hajasomesha watoto, huyu mtu hajalipa kodi ya nyumba. Kwa upendo wa mwanadamu anataka wewe ufe. Unajua muuza majeneza unapopita, unapokatisha pale kwake, anakutamani, anasema wewe hivi kwa nini haudondoki haraka?
Yo.
Hivi biashara imegoma. Upendo wa mwanadamu una kipimo, lakini upendo wa Bwana
Yes. Hey. Ananipa pointi. Haleluya. Anavyoingia kihistoria, nami nakumbuka story fulani. Alikuwa kinyozi, mtu mwananyoa kwenye saluni, na mchungaji alienda hapo. Alipoingia yule anayenyoa akamwambia mchungaji, je, Mungu yupo? Akamwambia Mungu yupo. Akasema, je, huyu Mungu anatupenda kweli? Akasema anatupenda sana. Akamwambia, kama Mungu anatupenda, kwa nini watu wanateseka? Mchungaji akajaribu kumwelewesha, hakuelewa. Akasema nakosa jibu, namuomba Mungu hekima. Lakini mchungaji alipomaliza kunyoa na kuondoka, akaona kichaa na nywele nyingi, akarudi akamuuliza kinyozi, je, vinyozi wapo au hawapo? Akasema vinyozi tupo, simekunyoa. Akasema sasa kama vinyozi wapo, huyu inakuacha na nywele kiasi hiki? Yule jamaa akasema yule zile nywele anazo kwa sababu hana akili ya kujua kwamba lazima anitafute nimshughulikie. Akamwambia na hilo ndilo jibu. Mungu naye yupo, lakini wewe binadamu ndo hauna akili ya kumtafuta. Leo tunakia kutangazia, mtafute Bwana angali anapatikana, muite yeye angali anaitika. Kama tumekuja hapa ni kukutafuta wewe, umtafute Bwana. Usiseme Mungu hayupo. Mungu yupo na upendo wake anao, lakini nani anaotafuta? Kama uko hapo nasema leo mchungaji, nataka nione leo upendo wa Bwana, sogea hapa tuombe pamoja. Tunakwenda kumaliza kabisa. Yule ambaye anasema nataka nione leo upendo wa Bwana, nimechoka na maisha ya dunia, nimetafuta huku na kule, mambo haiendeki, magonjwa kila siku, nataka nione upendo wa Bwana. Nani wa kwanza? Mtu ambaye anataka kuona upendo wa Bwana, sogea hapa haraka.
sogea.
Ukiitwa kwenye kuona upendo wa Bwana, usimtizame jirani yako. Yule anayesimama karibu yako hana uzito wa maisha yako. Unachokipitia ni wewe mwenyewe unakijua. Kwa ukifuatana naye utapoteza neema bure. Fika hapa tufanye maombi pamoja na wewe. Iko upendo ya Bwana isiyokuwa na kipimo.
Yes.
Iko upendo wa Bwana ikidhihirika kwa maisha yako, Mungu anainuaka. Wakati ule upendo ulidhihirika kwa Esther, aliacha kuitwa binti wa mitaani, akaitwa dada malkia mwenye ikulu. Upendo ule ulipodhihirika kwa Daudi, aliacha kuitwa mwana kondoo, mchungaji wa kondoo, akaitwa mfalme wa taifa kubwa. Kama la wako pale, unataka ule upendo udhihirike, njoo